Huyu nani?
Huyu Man Reza, huyu yupo kwenye Rada Entertainment. Yeye kazi yake ni kutoa ma slogans tuna ma misemo na kuhype.
Okay.
He's a hyper man. Nimefanya naye kazi South Africa wapi?
Okay.
Nafikiri wasanii wengi wakienda South Africa wanamuonaga huyo ndo anakuwa MC.
Lollipop jina jingine.
Lollipop au Man Reza.
Lali Lali, saizi wabongo wengi, wasanii wengi wa kibongo wanaenda South kupiga show ya.
Yeah.
Na nasikia wakifika kule, juzi nilikuwa naongea na Chege alikuwa kule. Amesema alifika sehemu akaambiwa apige magoti kwanza. Yeah, so yani kupiga magoti kwa blaza vipi salama huko?
Are we rolling?
So kupiga magoti kwa kuomba msamaha au whatever, walikuwa naye, walikuwa wanataka waonyeshe kwamba anawajua. Kwa hiyo anaambiwa piga magoti uonyeshe hao washikaji kama tunawajua. Unaamini hiyo story?
Ah, mi siamini.
Kwa nini uamini? Unasikia vijana wengi wa kibongo ambao wanakaa South kama wamedata hivi.
Sawa, unajua kweli wamechanganyikiwa, sio kama wamechanganyikiwa kwa sababu gani, lakini kwamba hawezi kumfanyia huyu msanii,
Yani wakati Chege ameniambia mimi mwenyewe hiyo story. Sio kwamba walikuwa wana hawamheshimu au whatever. Ni kwamba walikuwa wanataka waone watu wengine kwamba anawajua. Ndio maana akamwambia piga magoti. Akapiga magoti. Ni vitu vya aina gani washikaji wanakula mpaka wanakuwa wanafikiria kama hivyo?
labda wenyewe wameamua tu kufanya hivyo, lakini
Sio vitu ambavyo vinatokea kila siku, eh?
yeah.
Let's go back to TID. We ni legendary. We na Dully hamna tofauti. The last time tuliongea na Dully tulisema hivyo hivyo. Lakini sasa hivi kwenye mziki kuna watu ambao wanakuja, siwezi nikasema hawakuhustle kwa sababu wengi walikuwepo toka zamani lakini walikuwa hawashine, sio? Walikuwa hawajatoka. Ukiona kuna watu ambao wanaibukia na wanafanya mziki na wanafanikiwa, inakuambia nini wewe?
It tells me that mziki unakuwa. Yeah. Alafu kwamba it's a beginning of something always. Sisi wakati tumetokea kufanya mziki, we started this thing, yeah? Tumetumia effort kubwa sana. Sisi tumewa inspire hawa ambao sasa hivi wanafanya hivi.
Right.
That's why kwenye game unaona there's more like more of TID, more into R&B, more of some.
Oya. Wewe kwanza si unataka kunyoa au?
Mimi ninyoe bwana.
Njoo sasa ukae hapa kabisa. Huyu ukianza kuongea naye mpaka asubuhi mtakuwa mnaongea.
Amalizi huyo, eh? Lakini leo nitampa ma break dancing nini nini.
Amalizi sasa hivi. Mimi namjua mwenyewe. Huyu anamjua mwenyewe.
Niende nisiende?
Basi kaa kwenye kiti. Imewatosha, imewatosha, imewatosha.
Naenda kama Moonwalker Michael J.
Unajua huo ndo umaarufu wako huo, eh?
Hiyo ndo hiyo kwenye t t t t t t t t, yani ndio ulikuwa unaipiga
You know what I'm saying?
Hatari sana huyu jamaa.
hizo yani. Ah, TID bwana, sijui imekuwaje.
Sawa.
Ehe, umesema inakwambiaje? What does it tell you?
It tells me like we have inspired a lot. Motivation ilikuwa kubwa tumetoa. Mimi sasa hivi nikiangalia one, two artists, four artists, nasema man, these people are stepping on my stone. Yeah. Yani I feel it. Naona kwamba yani kweli wanafanya vizuri. Exactly. Hawajashuka, yani wanaendeleza vile ambavyo tumetengeneza.
Yeah.
So I think we build a better foundation kwa wao.
Kwa wao, sio? Haikubother kwamba pengine walipitia shortcut, wewe ulihustle sana mpaka ukafikia hapo ambako umefikia?
I don't know. God does everything. Mungu ana mipango yote. Sawa. Hajui kwa nini sisi tumehustle, maybe we were going to get better and better as the days goes by.
Right.
Yeah, kitu kama hiko.
Nilikuwa nasikiza radio siku moja. Actually I was going to Mwanza. Kwa hiyo on my way to the airport
Umeelewa jinsi ya kucheza na hizo nywele za juu, eh?
I know TID.
Kama unadondoka hivi juu.
zinakaa upande hivi kidogo.
Sasa asikae upande no, ni
I know your style.
Kipara hicho, unakiona kipara?
kama juu huku chini kipara, lakini juu zipo.
Kipara umekiona?
I know your style.
Kipara kipo kwa mbali sana bado. After 6 years in the official announce, I'm Wayne Rooney. Ladies and gentlemen, this is Wayne Rooney.
TID anafanya anaimba. Alafu Ngwea ana rap. Alafu wewe yani ni band. Sijaelewa yani wewe na Ngwea mnafanya kazi kivipi? Yani as
Relationship ya kwetu ya sasa hivi ya Ngwea is a Rada Entertainment. Tumeform hiyo band inaitwa Rada Entertainment. It's not just a band, it's an entertainment company ambayo pia ina bendi yake, inafanya live performance. Pia wana recruit new artists, give them contracts, give them a scenario they can improve their lives. Kama ni talent kweli.
Na wanakuwa wanatokea wapi hao watu?
So Rada Entertainment is most au popote, wherever we go. Kama tukiwa Nairobi, we get another Rada Entertainment, we recruit. Hatutaki gozigozi, tunataka tu talent. So we believe we have better talent. Rada Entertainment inaweza kusema ni bad boy entertainment. We need that thing. Yeah. Na kama tunakusaini officially fully, una privilege ya kupata A, B, C, D, E, F, G. Siwezi kuvizungumzia sasa hivi, lakini I'm telling you, once you are signed with Rada, improvement yako tukikubali, we give you status yani, within a minute.
Okay, let's
Sasa hizi wana jina jipya. Wanaitwa Wanyama.
Unyama unyamani. Unyama actually in a sense hilo jina limepewa huko Kenya na host mmoja hivi. Sasa hivi amekuwa nani? Amekuwa district mkuu wa wilaya, district commissioner precise.
Commissioner.
Kiingereza changu unajua sometimes kinagonga gonga.
Usijali, wote sisi.
District commission. Rafiki yangu anaitwa, what was his name? He's a comedian bwana, tulikuwa naye sana. Nitalikumbuka jina lake. Mimi unajua I'm not good in names. Nitalikumbuka. Akaniita. Akaniambia, bwana, hebu niambie sasa umetoka jela. Mzee mnyama mwenyewe. I was like, what?
Yeah.
Eh?
Huoni kama hilo jina lina kibiashara halijakaa kimziki zaidi kwa sababu
No. Yeah, you might think that.
Kwa hiyo Top Darling bado.
You know, it depends how you think.
Top.
Niambie relationship yako na mamako. Mostly tunasikia kuhusu mamako, hatusikii kuhusu babako.
Yeah. My dad passed away
When was it?
1997.
Okay.
When I was actually like 14 or something.
Pole sana. So hakuweza kuona mafanikio yako.
He never knew if I was going to be a singer, but he knew I loved singing. Yeah, anajua hiyo nilikuwa napenda kuimba, lakini he never seen me singing like niko kwenye TV sasa hivi.
Nafikiri mimi kufanya kazi kwenye TV na redio kulikuwa ni sawasawa na wewe ulivyoanza kufanya kazi kwenye TV, kwenye radio and then ukaanza music. Na wewe ulikuwa na career hii na mimi nina career hii. So nilikuona ukiwa unakuwa mkubwa kama ambavyo wewe umeniona mimi nikiwa nakuwa mkubwa. Katika watu ambao walishawahi kupata management za ukweli kabisa katika bongo hii, wewe ni mmojawapo. Kitu gani kimetokea?
I don't know, contract ilikwisha tu.
Okay. Na
Contract ilikwisha na hawakutaka kuongeza.
unafikiri hawakutaka kuongeza kwa sababu wewe ni bad boy?
No, I never brought loss.
You never what?
I never brought loss to the company.
Okay.
I don't think if my attitudes really matters to the music I'm selling. Sometimes it doesn't go both ways, and sometimes it helps each other. But honestly speaking, contract ilikwisha tu. Au sio? Hakuongeza. Sikujua walikuwa na mipango gani, labda they wanted to shut down their company au vitu kama hivyo, but
Mara mwisho tulivyokutana mimi na wewe tulikuwa kwenye wakati kulikuwa kuna sherehe ya foundation moja hivyo, walikuwa wana raise money kwa sababu ya kituo chao. Ukaniambia kwamba mnataka kufanya kazi ya pamoja ya wewe, Diamond, kina Romy Jones, Mangwea na vitu kama hivyo. Ile project iliendaje? Au iko cancelled saizi mko wawili, tuna wanyama wawili mnafanya kazi?
no, still tuna rekodi. Hata wimbo wangu na Diamond huko pale kwa Lamar, when we get the right time tunaenda tutafanya voices. Romy Jones tumerekodi naye, tuko kwenye project mpya pia ya tuna kick. The plans are still working, Salama, trust me.
You got kids?
Yeah, I got two kids.
Na mama mmoja au tofauti?
Tofauti.
Wana miaka mingapi?
The most recently one ana mwaka mmoja na miezi 4. It's crazy.
Ulikuwa unafanya kazi na Alawi. Yaani mara ya mwisho nilikuja
Ala, unamjua?
Lazima amjue.
Hao ndo wanangu sasa hao.
mara
Nimesota nao miaka 4 ninyi wanangu.
ya mwisho
Unamjua Alawi?
nilikuja kwenye show nilikuwa nani hapo Billicanas. Baadaye kwenye Wanyama sijamuona kama yupo. Alafu nimesikia anapiga kazi zake mwenyewe.
Oh, unasikiliza radio sana. You listen too much of radio, man. Don't listen to
Kuna nini? Yani kuna ugomvi, kuna kitu gani yani?
Beef nini?
Imekuwaje yani?
Hata mimi mwenyewe nimemsikia hii kwenye radio anaongea, bwana mzee hajakuja kuniona nimeumia. Lakini mimi ningesema interview hii tusiwazungumzie hawa watu wengine. Let's focus on me. Sababu mimi nikizungumzia zaidi watakuja watasema nao nataka kuongea.
Khalid.
And then tutakuwa kama tuna ugomvi, kumbe hakuna tatizo.
Khalid, na si
Mimi nina tatizo jamani?
TID. TID, TID.
Sina tatizo lolote. Kama sijakuja kukuona unaumwa, I was busy man.
TID.
I'm a human being. I got family.
TID.
Kama unaumwa basi tatizo limekuwa. Come on man.
Kwa hiyo huna tatizo na.
Nikate nywele bwana niende zangu.
Sikiliza. Sikiliza.
Damn.
Sikiliza man. Sikiliza man. Tunaweza tukataka kukuongelea wewe, sawa? Lakini wewe ni kama mzizi.
Yeah.
Una mashina.
Nasogea juu TID, usiogope.
Kama ukiniongelea mimi, yes you are.
I'm a big guy. Yeah.
Yes
I'm the king. I'm the Ngwea. I'm the freestyle. I'm the Obama.
you are my nigga. You are.
I'm the Benz. I'm the limousine.
You yani kasoro Mungu tu.
I'm...
Wewe yote yako. Umeshanielewa? So we can't just talk about you. We have to talk about other people.
Why? I want to talk about myself because they, no, wananihusu, lakini sasa they are give me bad publicity because they want to be big.
Kwa sababu wanakuhusu. Bad publicity. We ni star. We ni star.
They want to be big and they want to be big in a bad way. They need to talk to me.
Hapana, we ni star. Mzee, mzee, huwezi uka.
Talk to me nicely, man. If you want to be big, but don't make me look bad. I'm never a bad guy. I'm never. I've devoted my life for this music all these years. Nimeacha kazi ya radio.
We all know that.
And whatever I'm doing, God knows.
Okay.
Yeah, only God knows.
Okay. Wow. Sawa, mtu kama Alawi, mtu kama Ommy Dimpoz. TID umekuwa na Ommy long time, mi najua. Band.
But he never said thank you, TID, kwa sababu nimetoa. He never said that. So I don't want to talk about these people, why not?
Hold
Come on, I don't want to talk about these people.
on.
These people are my past, and now I'm presenting myself.
Hold on. Hold on, hold on, hold on, okay?
Salama, I'm not talking about them.
Sikiliza.
I don't.
Okay, nisikilize afu useme sitaki kukujibu.
I don't want to listen to you because when you listen, you're telling. I don't want to hear that.
Just hear me out.
I don't want to hear about these people.
Hear me out, man. Okay, let's talk about food.
Okay, about food.
I don't want to talk about
Aren't you happy about people ambao wamekuwa
Nyama unyama.
you man.
successful kupitia bendi yako? Aren't you happy to see them going places?
That's what makes me alive, happiness. And that's the happiness I wanted long time ago.
You're happy to see mtu ambaye umemchukua kwenye wing yako anafanikiwa.
You're happy to see them, they get successful. I love that.
And then where's the problem? Because he didn't, umesema because he didn't say thank you.
I don't know what's the problem. He didn't say thank you.
He didn't say thank you.
He didn't thank me.
Sometimes unajua useme Kiswahili.
I took him everywhere I go. I introduce him to everybody I know. I'm not a jealous guy. I want him successful. Namwambia tufanye hivi. Namwambia it's my plan, my ideas.
Okay.
And I'm putting my small money here.
Sawa, sawa.
Sometimes I never want him down. I want him big before, and I knew he's going to be big. I have a faith in him. Faith.
Right. Kuna usemi wa Kiswahili unasema tenda wema uende zako.
Oh yeah.
Unaujua huo?
You made me talk about that. Hey, I didn't want to say thanks to that.
Yeah, we have to talk about these things. We have to talk about these things, TID.
Oh, I don't want to.
Kama hatutaongelea hatuwezi kusogea mbele.
Mimi mwenyewe, I'm not gonna even write Asante P-Funk kwa kunitengezea zeze. I'm not gonna write that in my CD because I'm not a good guy. I don't thank people. I'm not gonna say Bisman, no thank Bisman, hujanipigia kinanda kizuri kwenye Siamini.
Bizman.
I'm not gonna say that because I don't respect people helping me.
Quick question, yeah? Hapo hapo.
I don't. I have to respect people who help me.
Don't you think maybe, okay, don't you think maybe, hold on, hold on.
I have to thank them in a way.
Don't you think pengine jinsi ambavyo ulikuwa unawatreat, yeah? Labda ulikuwa unawatreat vibaya, labda ulikuwa unamtreat Ommy vibaya, au labda ulikuwa unamtreat Alawi vibaya, ndo maana pengine he didn't say thank you to you. Maybe the last time.
Treat you bad for 5 years, 4 years.
I don't know.
Oh.
I want you to tell me.
There is a politics in that. But you know what? There's a lot of politics in that. I'm most talented. And these people, wanavyokaa na mimi, kufanya kazi na mimi, mazoezi na mimi, they are getting my touches. And I'm happy. Watu wengine hawapei hiyo priority kwenye hizi bendi zetu hizi. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Kwa sababu pengine wanajua kesi hizo.
Kwa sababu hawataki watu kama hao watokee. You got me?
Yeah.
Look at hizi bendi za kwetu sisi, tuko wangapi tuna bendi? Angalia. Is there any effect?
Wengine wako calm tu, wako dull. But I give them chance because I'm open.
Una roho safi.
Sana tena.
Okay.
Even if I don't pay you right now, I'll pay you tomorrow, man. We have plans. Me, I'm just working individual. Mimi nikipata langu hiyo hiyo ndo nataka niwalipe na wanamuziki wangu. Alafu mtoto ale, mama ale, na sisi tu dress kidogo, tuweke gari mafuta twende. Alafu a little bit of relaxation. I don't have a sponsor for all these years. Niko na bendi. Nobody has ever sponsored me. Nobody. I'm working on my own pocket. I'm not good. I'm not thanking anybody.
Oh, okay.
Ukizungumzia music
So it's kama you're not thanking anybody and then you're surprised that
No, it's a slogan I'm trying.
Salama.
It's a controversial.
Hii hapa tuko ofisini unajua.
I'm catching na kujaribu kukushika akili yako.
TID ni mteja wetu.
Mimi nasema sasa siwashukuru hao ambao wamenisaidia pia.
Ngoja kidogo. Okay.
Nimeshawashukuru kwenye CD zangu kila sehemu zangu.
Okay.
But I didn't have to do that.
You didn't have to do that, lakini kwa sababu wewe ni mtu mzuri inabidi useme asante, si ndio? Ni hivyo ndo ambavyo mama alikufundisha.
TID ni mteja wa hapa Salama.
Yeah.
Exactly.
You have to stop talking about huyo Ommy Dimpoz na nini. Just change the story. Twende kwenye kitu kingine.
I am trying, dude. I am trying, but we have to know about these things. You know what I mean? Okay, wewe unajulikana kama heartbreaker. Pia.
Heartbreaker Hotel. Heartbreaker Hotel.
Heartbreak Hotel, heartbreaker wewe na madem kibao, yani TID kibao.
Yeah. At breakout, break dance.
Ushatangaza ndoa kama mara 8.
No, mimi nakumbuka the last time I dated Miss Tanzania was 2006. Hadi hapo umesikia nimemdate Miss Tanzania mwingine?
Okay.
No, I'm not good in Miss Tanzanias. I'm not good in beautiful girls. Nah, leave me alone, Salama.
Kwenye mziki kuna mambo mengi ambayo wanamziki kwa kweli kwa face mashabiki 1000, 2000, yani wanamziki wengi they need something ambayo inawafanya wawe na confidence.
hata kama sina kadi.
Confidence. Yani wewe hebu sikiza, why are you running around the bush? Hebu kata straight. Mbona unazunguka msitu bwana? Hebu penya katikati tukueleze.
Muulize.
Yani
Muulize tu.
Wewe nenda mara moja faster, hebu uzo.
umewahi kutumia kitu ambacho kinakufanya yeah, booster?
Kinani boost. Nakunywa paracetamol tatu. Paracetamol tatu za maumivu, alafu naamka nakimbia sana asubuhi. Bana brother, kimashine taratibu man, I'm sensitive, my
Poa.
Shavu, shavu, shavu.
skin, my man, my skin.
Poa TID, poa TID.
No.
Ah!
Sawa. Mnyama. Kwa hiyo ganja utumii pia.
Ganja unakula.
Ah, nimeacha. Mama anakasirika sometime.
Mambo mengine
Mambo meupe yale.
Amna, sifanyi vitu vya kiuni. Me have a family.
katika story, Khaled, katika story ambazo nimezisikia ni hiyo, na nimeshawahi kukaa sehemu watu wanaongea wanasema kabisa mpaka yule jamaa anayekuuzia anaitwa nani yule.
No, I don't want to talk about it.
You don't want to talk about it. Kwa hiyo nisiende kuchukua nani.
Yeah. Achana na hivyo vitu.
Kwa hiyo sio kweli.
You don't need people to prove your story.
Mwacha kaogelee.
Eh?
Achana naye.
Ni mwache?
Yeah, mwacha kaogelee.
Mwache akaogelee.
Ah, okay.
Umeona eh?
Kuogelea ndo nini?
Sometimes people, they talk about you every time.
Mwache kaogelee.
Maybe in the wrong way, in a better way.
Kwa hiyo ganja umeacha.
Everything.
Fegi?
Vague sometimes when I listen to my music.
Unakula fegi. Okay, like pombe?
Pombe pia sometimes.
Sawa. Mi TID nakujua long time, naendelea kurudia hilo swala, sawa?
Let's be positive about it.
Long time, long time.
Well,
Na inanisikitisha kuona kwamba hauko juu kama ambavyo unatakiwa uwepo. Umeshanielewa? Hilo linanisikitisha sana.
Yeah.
Why is it like that?
It's because I sija produce music mizuri, labda sipati right promotion, labda pia it's not the right time.
Why?
Kwa hiyo
What do you mean it's not the right time?
it's between those things nilizokuambia. It's between those things. Kwa hiyo utafikiria which one imesababisha zaidi, lakini labda pia
Okay. Kitu gani kina kuinspire kuandika mziki?
my life experience ndio inanimotivate kuandika.
Wimbo gani mpaka sasa ndo best ambao umeshawahi kuandika?
Wimbo mwingine nimeuandika, opinion, the best nimeandika siku kama hizi, nimeandika wakati labda niko shule hivyo
Kwa opinion yako, kwa opinion yako, history. Yeah. Nice. Kila wimbo ambao umeshawahi kufanya unaandika we mwenyewe, si?
mwenyewe.
Hamna mtu aliyewahi kukuandikia.
Never.
When was the last time you cried?
I cried a lot. I cry a lot. I cry every time when I feel like crying.
When was the last time?
The last time was the last 4 weeks.
What happened?
I don't know. I just cried because I felt like I'm losing it. Thought I was losing it.
Hold on. Why?
Listen.
I was losing this, like these people coming telling people, sema TID hivi story on the radio, mimi huyu, mimi hajakuja kuniona, mimi nani huyu, mimi hivi. It's like they're all blaming on me and I'm trying to see why. Kitu gani kibaya nimefanya Khalid mimi? What wrong? No, if you didn't ask me about senseless stuff I'm doing, no, I'm only devoted my life to this music, no. Hapana. Nini tatizo? Why? Why? It's all hate. No, you want to put me down to be on top? So go ahead, but leave me. Let me do my life. I do my life. I do my life. I do music. Hii ndio kitu ambacho nimefanya best. Wewe unataka kuwa star? Go ahead, do your stuff. Leave me alone.
Watu wengi sana wanapenda, wanataka umaarufu kwenye misiba ya watu maarufu. Yaani design kama sasa wewe umetumwa sasa kwamba uwakanye au yani utawakanya kidesign gani?
Na mimi ni wakatazi. Mimi siwezi bwana, utanipiga, siwezi. Sasa hivi ananichukia sana. Niache bwana jamaa yangu. Bwana. Vipi? Mbona unielewi? Mimi sitaki, mimi sitaki tatizo na mtu yoyote. Umeelewa brother zangu? Au vipi? Tuishi kwa amani.
Au vipi? Kwa hiyo wacha waendelee tu kuwa hivyo yani design.
Alhamdulillah. Waache mimi yani dai bwana ndo atanipasua any faster tu.
Una vitu gani vimebadilika TID?
Nyimbo gani ilikusumbua sana kuingiza vocal studio ambayo mwenyewe unakumbuka?
Zeze.
Zeze.
Zeze hatari. I was offbeat every time. I see, oh, P-Funk man. He's a big power.
Kwa nini?
Yani ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kutengeneza hit single. Na Zeze
Na majani.
Yaani ndo siku unafanya vocal kwa mara ya kwanza au?
na Zeze nimeandika toka niko darasani. Nikasema I need to modernize something natural ya bongo culture yetu, niweke kwenye R&B tempo. I know I have these skills. Hiyo ndo Zeze, akili yangu ilivyokuwa. Tumetoka sasa kwenda studio kurekodi. Tayari. Majani ni producer kweli, producer kweli Majani. Hatujakurupuka kabisa.
Kitu gani kimebadilika kutoka 2002 mpaka sasa hivi 2012?
Na watoto wawili.
Okay.
Hicho ndio kimebadilika.
Hivi unahisi ufisadi unaweza kufanya muziki usiendelee? Na haya mambo ya ufisadi kwenye serikali. Unaweza kufanya muziki usiendelee?
Bana brother, mimi pia sijui. Niache
Johnny, Johnny!
brother, niache.
TID mjibu Johnny ujue.
Wangu.
Yaani
Siwezi, vitu vingine mimi siwezi kuzungumza. Mimi niambie bwana, ngoma gani mpya umeitoa sasa hivi inakalisha, nikupe mavoko.
Inabidi tuongelee maisha.
Bwana guys,
TID, hayo ni maisha.
Maisha.
hapo
tutaongea saa zote. Saa peleka nani shemegi yako mke wake master kwenye kitchen party.
Yeah, last question. TID, last question.
ndio tunaongea hiyo nyimbo mpya, mimi nimeisikia hiyo nyimbo.
Umeniambia gari yake imepata puncture. Faster namrusha pale.
Hiyo nyimbo inaitwa,
Last question, TID.
Mama Lia, lakini Muba umenitengeneza fresh, unajua sijajiangalia.
TID.
hebu jiangalie hapo mwenyewe.
Niko kama chini ya mti kwa Makonde.
Hebu jiangalie, hebu simama, simama jiangalie.
Yeah, nimetisha sijatisha.
Ngoja jiangalie kwanza.
Muba mbaya.
Eh?
Muba mnyama.
Au sio?
Mpo mnyama.
Muba mnyama.
Au sio?
Nimemwelewa.
Umeona eh? Ah, tisha.
TID, last question. Yaani nakuuliza sasa ya mwisho, maana unasema unachelewa. Yaani una kidogo ilitokea nani mtafaruku kidogo ukaenda jela. Kwa experience ulionayo, unaweza kushauri serikali ibadilishe nini kule jela?
Mimi kusema ukweli bwana, pia hilo swala sina, bado sijafikiria kuambia serikali na kuomba brother.
TID mjibu.
Sikufikiria kabisa kuambia serikali wafanye nini, lakini nitapokuwa tayari mimi nitakuja hapa.
TID. TID.
Mwambie wewe nidondoshe kwenye mikasi afu nakutafuta. Na bwana super huyu George, huyu anaitwa jirani.
Mkasi. Mkasi, mkasi sio
Inaitwa mkasi, watu wengi
Mkasi,
mikasi.
tunaita mikasi,
Mikasi
mimi
mkasi.
matusi mzee. Mkasi.
mkasi nitakuja kwenye mkasi tamwambia bwana yule Shabadu. Shabadu sasa nimekuja kujibu maswali yake yote. Shabadu nakupigia simu na kunyoshea.
Au sio?
Grrr, au unaniambiaje? Au kunguru juu antena.
Umesikia? Hiyo nyimbo mpya sasa.
TID. TID.
Kesi ya mjumbe hii.
Mjomba ndo atamaliza.
TID, is it true kwamba ulivyokuwa kule watu walikuwa wanakutreat kama prince, kama mnyama?
Amna, amna.
Walikuwa wanakuzingua?
Amna, amna, amna. Mimi nimesema jamani, tena narudia.
How was it?
Nitarudi kuzungumzia masuala haya kwa sasa hivi.
How was it? How was it?
Siwezi kuambia kitu salama. I'm not the person to talk about this.
TID. Haya, tunarudi.
You went to jail?
It stays inside my it stays inside my heart.
You went to jail? Mimi nataka nisikie kwa sababu huyu jamaa anaweza kaenda jela.
Basi kwa nini tusimpeleke huyu tukamtesti tu wiki moja?
Umemwona huyu? Huyu bwana toto wanafunzi nini ndo zake huyu.
Au mnaonaje huyu tukimchukua huyu? Ah, basi sawa. Wewe.
Mimi achana mimi nimesikia nyimbo mpya.
Mzee wa tete.
Ah, basi sikiliza. Nyinyi si mnataka kujua experience mimi nilikuwa nakula bata gani jela?
Nimesikia track mpya.
Tunamdondosha huyu wiki hii.
Huyu sio wewe.
Ah, no, mimi no, nimesema mimi bwana sizungumzii sana.
Wewe si mzee wa zeze mwanangu.
TID, sikia sasa. Hem, nipe kwanza mavoko ya nyimbo mpya. Mimi nimesikia tu nyimbo mpya.
Nasikia ulikuwa unawaimbia nini wakati wanakula?
Anataka track mpya.
Kidogo tu TID, kidogo kiuno.
Kiuno.
Mimi nimesikia inaitwa kiuno. Hem twende.
Napenda unavyokikata kiuno, unaniacha oh yeah. Ilo tabasamu lako baby, niweke kwenye nafsi yako mimi, I love the way that you wind, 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 wind. Napenda unavyo. Alianza kaanza wewe. Mganga Mungu. Eh bana, nimalize basi.
Kafaulu.
Mwalimu kafaulu.
Mwalimu kafaulu, kaa
Kaa kitako.
Ah, nimalize nitembee.
utamalizia, utamalizia mnyama.
Kaa kitako, kaa kitako.
Mwalimu kafaulu.
Kaa kitako.
Mwalimu kafaulu.
Tuache uchale, tuache uchale, ya? Jinsi maisha yanavyoenda, unajiona wapi baada ya miaka 5?
Baada ya miaka 5, I'm seeing myself controlling Bad Boy Entertainment.
Okay.
Yeah, that's what I want to do.
Na matatizo yote ya vidole macho nini nini yatakiwa yameisha.
No, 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 no. I'm still a human being. Alafu mimi I put the effort zangu zote to do the best. I'm on the best time right now. Mama kusikia no, Mr. Konge bwana sijui akanikosa.
Si tunakupenda sana, especially me, because I know you. I don't want you to, like, I really don't want you to, because when I feel like I will too.
I will never. Are you editing this?
Please don't, man. You unanisikia lakini?
Nakusikiliza.
Don't
I won't, serious. Alafu, why should I let you down? Because mi najua you have a faith in No.
me. Don't let down yourself and your mother. Kwa sababu mamako wewe ndo jembe.
I will never. Mimi ndio jembe na mimi ndo jembe, that's why everybody call themselves jembe. Mimi ndo mnyama, why everybody now is mnyama in town. Mimi, I am the Tanzanian music. That's why everybody love.
International artist.
Bwana nitengeneze tafadhali bwana. Mama Maria rafiki yangu.
Ngoja na huyo anamaliza, anakuja huyo.
Unatiki sasa.
Eh?
I'll see you, my brother. Take care, yeah?
See, respect.
Alafu naona
Verosa, Verosa nakutengeneza.
No, makweli mshikaji wangu.
Tisha, wewe umemuona
Oya Buba, TZ.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Unatoaga rushwa?
Na kujaribu sio dhambi. Usiwapotoshe watu. Suruali ya mwanamume size haitakiwi kuwa chini ya inchi 6.
Fresh.
Hamna mtindi.
Eh?
hamna mtindi.
Mtindi ndo nini?
Umeniambia fresh.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.